Mambo vipi mwanafamilia wa Manuva Max, karibu tena kwenye kituo cha kupendwa kabisa cha Manuva Max. Hapa tunakusogezea karibu taarifa za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Matumaini yangu ni mzima wa afya kabisa. Lakini kama unanipata ukiwa ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, basi usisahau kusubscribe, pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu pindi tu pale tutakapokuwa tumeziachia hewani. Lakini kama tayari wewe umeshakuwa moja kati ya wanafamilia wa Manuva Max, basi big up sana kwako kwa kuzidi kuwa nasi katika gurudumu hili la michezo na burudani. Sasa leo hii bwana, nakusogezea karibu taarifa kutoka huko katika viunga vya Msimbazi Simba Sports Club kuhusiana na swala zima la uzi mpya wa jezi. Hapa nazungumzia jezi mpya za Simba ambazo zitakazoanza kutumika mnamo mwaka 2022 2023 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bila kusahau ndani ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kutokana na kuwepo kwa tetesi nyingi za jezi hizo kukataliwa, mara baadhi yao wanasema kwamba jezi hizo zimezuiliwa katika bandari ya Dar es Salaam pale kutokana na kutokuwa bora. Yani viongozi wa Simba Sports Club wamekataa kabisa kupokea jezi hizo kutokana na jezi kutokuwa bora. Lakini sasa leo hii Manuva Max nakusogezea taarifa iliyokuwa na ukweli kabisa wa takriban 100% kwa sababu tu tumezipata ndani kabisa kutoka kwenye vyanzo sahihi katika klabu ya Simba Sports Club. Ukweli wa taarifa huo ni kwamba tayari anayehusika na uzalishaji na utengenezaji wa jezi za Simba Sports Club, hapa namzungumzia Fred Vunjabei, tayari ameshakwishatua ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tayari ameshaongea na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Simba Sports Club, hapa namzungumzia mwanadada huyo Barbara Gonzalez, naye kupitia kwenye official account yake ameshakiri kwamba uzi wenye hadhi ya CAF, uzi wenye hadhi ya FIFA, uzi wenye hadhi ya kimataifa tayari umeshafika ndani ya viunga vya Simba Sports Club. Kilichobaki ni kutambulishwa rasmi kabla ya Simba Day na ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 2022, ndicho kitakachokuwa kilele cha siku hiyo. Basi kabla ya siku hiyo ya tarehe 8 mwezi wa 8, uzi huo rasmi utakuwa umeshatambulishwa na kila shabiki wa Simba Sports Club atakuwa ameshavaa uzi wa mnyama. Sasa wewe mwana Simba Sports Club, ewe mwana soka, wewe mwana familia wa Manuva Max, unazungumziaje kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kuchelewesha kuletwa kwa jezi hizo? Je, ina faida yoyote au ina hasara yoyote ndani ya klabu hiyo ya Simba Sports Club? Basi usisahau kupita kwenye uwanja wetu wa comments hapo, tuandikie maoni yako mbalimbali kuhusiana na ucheleweshaji wa jezi hizi ndani ya viunga hivi vya mwana Msimbazi. Nasi basi tutapita nayo moja kwa moja ili kuweza kujua ni nini ambacho klabu ya Simba Sports Club pamoja na viongozi wake mahiri kabisa ikiongozwa na mkurugenzi mkuu, hapa namzungumzia Barbara Gonzalez, ili waweze kufanya katika msimu mwingine ujao ili kuweza kuepukana na hayo makosa. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia kubonyeza hiyo alama ya kengele unayoiona ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu pindi tu pale tutakapokuwa tumeziachia hewani.